Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu kulluh wa ilayka yarji'u al-amru kulluh alaniyatu wa sirruh. Fahaqqun anta an tu'bad wa haqqun anta an tuhmad wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma lakal hamdu kalladhi taqul wa khayran mimma naqul. Allahumma lakal hamdu bijami'i al-mahamid kulliha. Alhamdulillahi fil ula wal akhirah. Alhamdulillahi alladhi la yansa man dhakarahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tanfa'una yawm Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ndugu zangu katika iman, tuendelea na makosa ambayo baadhi ya mahujaji wanayafanya. Tumeshamaliza haj, sasa tuko safara ya kwenda Al-Madinatul Munawwara. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohama, alipogura Makka kwenda Madina, alipofika kule alikuta kuwa inaitwa Yathrib. Mtume akaibadilisha jina akasema kuwa hii ni Tayyibatu Tayyiba, Almadinatul Munawwara. Alipofika Madina, kitu cha kwanza alijenga Masjid Quba. Hivyo katika sunna Alhaj, ukipata nafasi ya kwenda Almadina unakwenda Masjid Quba kuswali rakaataini huko, thawabu zake kama mfano wa mtu kufanya umra. Masjid Quba ni msikiti wa kwanza aliyoujenga Mtume. Unaposwali Al-Haram Al-Maki, Masjidul Haram, kila swala thawabu yake ni 100,000 kulingana na msikiti mwingine wowote. Hivyo twakuomba wewe kama Alhaj, unapokuwa bado uko Makka, usijitafutie udhuru, jaribu swala zako zote ndugu zangu uziswali Al-Haram, Masjidul Haram, Makka, Al-Kaaba pale, swala zote ziwahi ibada, jamaa, qabliya na baadia. Mtume asema man salla 12 rak'a bana Allahu lahu baitan fil janna, anayeswali rak'a 12, hizi swala za sunna, rak'a 2 kabla ya alfajri, rak'a 4 kabla ya salatu dhuhri, rak'a 2 baada ya salatu dhuhri, al-asri hakuna, na ukaswali al-isha baada al-isha rak'a 2. Hizi tunazungumza 12 rak'a. Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi. Tumesema katika hizi 12 hakuna rak'a baadia wala kablia al-asri, lakini ziko nyingine waweza kuswali rakaa 4 mbili mbili kabla al-asri ambazo hazihusiki na hizi rakaa 12 ambazo utajengewa nyumba peponi. Baadiyatul fajri jaribu kuipata katika al-haram. Mtume asema rak'at al-fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Al-habib, umesafiri, umeacha nchi, umewacha watu wako, umekuja kwa ajili ya ibada, tumia hii fursa ya kuswali kablia na baadia. Swala zote zipate jamaa. Tumia wakati wako katika ile eneo ya Al-Kaaba.
Watu watia domo kwenye nyumbani huko kwenye vyumba vyao, siasa. La, umechoka warudi nyumbani kujinyosha, pengine sababu kubwa itakayokufanya kutoka al-haram, njaa, wataka kula, wataka kwenda haja. Tumia wakati wako katika ile eneo ya Al-Kaaba, lete dhikrullah kwa wingi, omba dua, mwambie Mwenyezi Mungu, mlilie, ya Rabbi, mimi ni mja wako, nimekujia, nighufirie, nisamehe, wasamehe wazazi wangu walio hai, ndio turuzuku sisi na wao husn al-khatima, kauli ya mwisho yetu iwe ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tufe katika kumwabudu Allah, tufe katika ibada, na waliotangulia waombee Mwenyezi Mungu awaghufirie, awakunjulie kwenye makaburi yao. Ushaleta dua kwa Kiarabu, omba kwa lugha yako ya Kiswahili, omba. Ushamaliza swala, umekaa katika haram pale katika ule uwanja wa Al-Kaaba, muombe Allah, lia, enua mikono Alhabib, omba kwa lugha yako. Tumesema utakapomaliza ile tawafu alwidaa, ushamaliza dua zako, ukitoka sasa wajua kuwa mimi nenda chukua mizigo yangu, naingia sasa katika kama ni basi, ni gari, ni waelekea sasa Almadina Almunawwara. Ikiwa uliwahi kwenda Almadina Almunawwara mbele ukaja, tawafu alwidaa hufanyi isipokuwa ndiyo ibada yako ya mwisho. Na hapa namshukuru Allah, thumma nawashukuru sana wale wasimamizi kwa kuelekeza ndugu zetu ambao wamekuja haji kuwa mathalan siku fulani itakuwa ndio tawafu alwidaa, gari nilaletwa mapema, watu wanatia mizigo yao, kila kitu. Wakienda kule kuswali wanatufu tawafu alwidaa, wakitoka wanaingia kwenye mabasi yao, kama ni kuelekea airport, kurudi tena Jidda au kuelekea Madina. Allah Allah, ndugu yangu, fursa, kumbuka kuwa mimi Allah amenichagua kuja sehemu hii tukufu. Wamuomba Allah, ya Rabbi, kama nilivyokusujudia hapa, kama nilivyokuwa nikiswali hapa, kama nilivyokuwa nikitenda mema hapa, na kuomba ya Allah, sasa narudi makwetu na kuomba thabat, nikirudi kwetu niendelee vivi hivi. Nitakapomsikia muadhin asema Allahu akbar, Allahu akbar, na mimi pia nitakuwa nikisema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, nitakuwa nikimjibu akisema hayya ala salah, hayya ala alfalah, nitasema la haula wala quwwata illa billah. Baadhi ya maulama wanatuambia katika adhana, anaposema muadhin Allahu akbar, wewe wasema idha sami'tum an-nidaa faqulu kama yaqulu almuadhin, semeni kama anavyosema muadhin. Akisema Allah wasema, akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, sema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Pale muadhin anaposema hayya ala salah, wewe kabla yake hapa wasema raditu billahi rabban, yani baada ile kusema ashhadu anna Muhammadar rasulullah wasema raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Pale sasa imamu muadhin anasema hayya ala salah, wasema la hawla wala quwwata illa billah, hayya ala alfalah, la hawla wala quwwata illa billah, Allahu akbar, Allahu akbar, wasema Allah. Akishamaliza wasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammad al-wasilata wal-fadila wab'athu Allahumma al-maqama al-mahmuda alladhi wa'adta. Ushamaliza. Ukishamaliza ndugu yangu, ushamswalia Mtume, ushamjibu muadhin, ushaisoma hii dua. Sasa lete dua baada ya adhan, ma baina al-adhanain, yani adhana mbili, yani ile kama pia ni adhana, ni wakati wa kuleta dua, wakati wa kusali qablia.
Hizi ni fursa ndugu yangu. Sahau habari ya watu, hizi porojo zao, watu wakawa wakizungumza. Wewe jaribu unapokuwa haji, miadhini inakupata ukiwa ndani ya Al-Haram, ndani ya Al-Kaaba. Yani ile sehemu ya Al-Kaaba, huwezi kuingia ndani ya Al-Kaaba. Ile sehemu ya Al-Kaaba, adhani zote zikupate wewe uko ndani. Kuadhiniwa, wamwitikia muadhin, waomba dua, waswali qablia, wasoma Qur'ani, waleta dhikrullah. Ndugu yangu, fursa gani nyingine hiyo utakayoipata zaidi ya hapo? Itakapokuwa sasa ushamaliza tawafu alwidaa kama tulivyosema, watoka, ushaingia kwenye basi, mwaende sasa, nyinyi mwatoka mwaelekea Madina. Kwenye basi pia, ndugu zanguni, watu wazoezeshwe kuleta dhikrullah na dua kwenye basi. Ni musafir wewe. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.